Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amelihutubia Bunge Maalum la Katiba katika hotuba yake ya ufunguzi rasmi wa bunge hilo litakalojadili rasimu ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akitoa hotuba hiyo, Rais Kikwete ameipongeza Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliyokuwa chini ya Jaji Joseph Sinde Warioba kwa kuja na rasimu nzuri iliyozingatia uweledi na kuwataka wajumbe kuisoma na kuelewa kila kilichoandikwa ndani yake ili kufanya maamuzi sahihi. Amewataka wajumbe kuchambua kwa kina rasimu hiyo sura kwa sura, ibara kwa ibara, sentensi kwa sentensi, pamoja na neno kwa neno, na kisha kufanya maamuzi yao wenyewe na sio ya kuambiwa na mtu.
Dhamana hiyo hana mtu mwingine, mnayo nyie. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema the buck stops here. Kila mmoja anasema the buck stops here, maana yake kila kitu kinaishia kwangu. Kile ambacho wajumbe mtaona kinastahili kuboreshwa au kurekebishwa au kufutwa, msisite.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha Msalaba Mwekundu nchini Tanzania kimetoa wito kwa serikali na taasisi binafsi kuendelea kutoa misaada mbalimbali ya kibinadamu kwa wakazi wa wilaya ya Mvomero walioathiriwa na mafuriko ambao mpaka sasa wengi wao bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam kwa niaba ya Chama cha Msalaba Mwekundu na rais wa chama hicho Dr. George Nangale, wakati akieleza mikakati ya kuendelea kuwasaidia wakazi wa wilaya ya Mvomero ambao kwa sasa wako katika hali ya uhitaji wa misaada mbalimbali ya kibinadamu.
Wanahitaji sasa kujenga upya vile vijiji vyao virudi kama vilivyokuwa. Kwa hiyo wanahitaji kupata nyumba za kudumu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa serikali na mashirika mbalimbali kuwasaidia hawa watu kurecover maisha yao kama ilivyokuwa awali, na ili waweze pia kushiriki katika shughuli za uzalishaji, kwa sababu hao ni wakulima huko vijijini. Sasa wanaanzaje kurudi mashambani kulima? Kwa sababu wamepotelewa kila kitu. Wamepotelewa labda majembe, zana za kilimo hawana, mbegu zile labda kwa wametayarisha hazipo. Sasa hivi vitu vyote vinahitaji msaada wa pamoja au ushirikiano wa pamoja.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa barabara ya Bagamoyo jijini Dar es Salaam wamelalamikia utaratibu unaotumika kuongoza magari katika makutano ya barabara za Bagamoyo na Sam Nujoma kutokana na utaratibu huo kuendelea kusababisha ajali mbalimbali katika makutano hayo. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam wakati wakishuhudia moja ya ajali iliyotokea katika makutano hayo, baadhi ya madereva wa bajaji katika eneo la Mwenge wamesema kuwa wameendelea kushuhudia ajali mbalimbali zinazosababishwa na mkanganyiko wa askari wa barabarani na taa za kuongozea magari kutofautiana.
Kikubwa zaidi kinachowachanganya ni taa. Kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi unaona yule askari amekaa pale, anaita kwa mkono. Hana kitu chochote kinachoonyesha ishara kwamba sasa hivi kuna askari anaongoza magari. Mtu anatoka huku, anayetoka huku anaangalia ni ile tatu. Sasa kitu kama hicho lazima kiwachanganye watu kama hapa. Askari wanaokaa hapa wangekuwa na vitu ambavyo kama reflector ambayo inaonekana hata kwa mbali. Mtu kama anatoka kule anajua kabisa huyu pale kuna askari anaongoza magari.
Askari si yupo pale, anaelekeza yale magari. Kwa hiyo unakuta ameita upande wa huku, kwa mfano kama zinazotokea Ubungo. Pale kuna njia tatu, kuna zinazonyoka, kuna zinazozunguka. Kwa hiyo unakuta yule wa kunyoka anayenyosha yule akiwa ametoka kule anakuwa anaona taa, lakini kumbe kwenye hizi hapa zinazozunguka zinakuwa kumbe kuna trafiki pale. Kwa hiyo anayetoka kule anatoka ameangalia taa. Kwa hiyo inabidi trafiki kama yuko pale ahakikishe kabisa anachungulia kwenye zile zilizonyoka, anastopisha zile, yani ahakikishe kwamba kuna gari kaistopisha pale.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yalifika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.